Ndoa Diamond na Zuchu ndio imeshindikana. Kwa hiyo amefanya vizuri Hamisa, amefanya vizuri yeye na Aziz Ki wamefanya vizuri, wamefanya vizuri. Naweza tukasema ni ndoa moja kati ya ndoa za kihistoria, wamefanya vizuri.
Maimartha, wewe ni mtu ambaye umekatia tamaa ndoa ya Zuchu na Diamond, umeona kama umeshakubali?
Ile ni ngumu sana hapa ilipofikia. Ni mtihani mkubwa sana na najutia kile kitendo nilichokuwa nakifanya cha kumshabikia Zuchu sana bila kupata habari za upande wa kina Mama Dangote. Ninajutia sana, lakini kama mwanahabari wao walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaficha habari zao. At least nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina Mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili. Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina Mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende. Ampende mamake Diamond, ampende dadake Diamond Esma, ampende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mme wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa, na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe, kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's, maandalizi wakaelewana, ikawa iwe basi asiri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana, basi aje Domomo. Zuchu akakataa tena, wakaelewana tena na Diamond. Basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menyu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu.
Kwa maana waishi pamoja na familia yake.
Waishi pamoja. Si mwakuta watu wanaishi pamoja. Ishi nao. Ina maana kama walikuwa wawili na watatu Nasibu, wewe nenda ukae wanne. Ukinunua ndala nunua pea nne. Jamani, haya maisha ni mahesabu. Yaani usijitegemee wewe mwenyewe tu ukasema basi kwa sababu naishi hapa basi kila kitu mimi, unakuwa unaitwa mchoyo. Na nasikia Wasafi wanamuita jamani mtoto wangu Zuchu, wanamuita Google. Nasikia Nasibu akiwa anaongea na huyu anajibu yeye, Zuchu mwanangu, Zuchu usiniangushe. Bado unao nafasi ya kujirekebisha. Calm down, jirekebishe. Nasibu bado ana moyo mzuri na huyu binti. Na nafasi ipo, jirekebishe, tulia. Nipende sana mimi ninayekuambia vitu vizuri, nipende sana, nisikilize sana. Hata kama unaona aibu kusikiliza video zangu mbele za watu, nenda chumbani jifungie, nisikilize. Haya ndio madini ninayokupa. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 14 sasa. Changamoto siachi kukutana nazo za hapa na pale ndogo ndogo, lakini ninachokifanya natulia, naangalia nilikotoka, nilipo sasa na ninakoelekea. Kwa hiyo Zuchu, calm down, jirekebishe. Haiwezekani uolewe na mtoto, yani mama Nasibu amlee mwanae alafu mwanae aje kukuoa wewe alafu wewe usimheshimu mama Nasibu. Hata mimi sikubali. Never ever. Lazima uheshimu ndugu zake ili uweze kuolewa.
Lakini kingine, kwani lazima uolewe? We bado mtoto mdogo sana, tafuta hela. Mabinti wenzako wanajenga magorofa, wewe unafanya nini? Achana na mambo ya mapenzi, fanya kazi, save pesa zako, jenga nyumba, fanya biashara, mlee mama yako vizuri. Mwisho wa siku utakuja kumpa depression, hata wewe bi mkubwa itakuwa hatari. Manake bado binti mdogo Zuchu, jamani, uongo?
Sure.
Kwa lazima uolewe? Tena unaweza hata ukamfanya Diamond ukitaka kujitoa kwenye lebo ya Wasafi, Zuhura akaona ehe, nitakufa. Baada ya siku ya kwanza ya pili nasikia akaambiwa nenda rudi kwa Nasibu. Huyo akaenda kwa Nasibu, siku ya pili tunamwona anaenda visiwani kwenye show.
Okay, sawa. Kwenye hizi clip ambazo zinaonekana mtandaoni, yule mwanadada ambaye anazungumza kwamba si na nini mahusiano yake na Diamond Platnumz, si yeye ni mkewe, si na nini na nini, lakini pia Diamond kuna clip ile imepostiwa Diamond kama anamkisi hivi yule mdada. Sasa maoni ni kwamba mbona kama wanamchanganya hivi, mtoto Khadija Kopa hivi na hivi. Umeonaje hii namna inavyokwenda? Lakini pia Diamond ameandika ujumbe mrefu kweli kweli.
Kwanza Diamond anaonekana bado anamheshimu Zuchu. Si umeona amejitetea? Na ile ndo tabia ya wanaume. Wanaume bwana, wengi wao hawana mwanamke mmoja. Zuchu, nisikilize mimi na mabinti wengine wadogo zangu. Wanaume asilimia 99.999 hawanaga mwanamke mmoja. Yule anaonekana alikuwa mwanamke wa Nasibu.
Mchepuko.
Mchepuko. Kwani mchepuko akaoa Nasibu? Alikuwa kigirlfriend cha Nasibu. Na unamjua Nasibu ni kijana star, mambo ya young famous na kadhalika. Kwa hiyo yule anaonekana alikuwa mwanamke wa Nasibu na walikuwa na mahusiano, wakajaliwa kupata ujauzito, lakini mwisho wa siku wakashindwana. Inawezekana kabisa mmoja kati ya sababu za kushindwana ni Diamond kumheshimu Zuchu.
Ah, kumbe
Labda kaamua kujipunguza, kaamua akae jamani njia kuu, jamani wakaka, kwani hamfanyi hivyo? Si mnafanya hivyo?
baki njia kuu.
Si mnachokaga mnabaki njia kuu kuna wakati. Nadhani hivyo ndivyo. Na kilichofanyika, yule dada huenda alikuwa hataki kuachwa, maana nimeona kuna message nyingine, yule dada maskini kibinti kitoto changu Rita kinaomba maskini hela ya kodi, hakijapewa. Unaona kabisa yani kuna favor ambayo alikuwa anaipata kwa Nasibu ambayo normal Zuchu pia anaipata.
Lakini tunaita favor ama ni huduma kwa sababu yeye ndo aliyempa ujauzito na yeye ndo aliyempangia.
Vyovyote yale mahusiano ya siri. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa hata hizi conversation wanaonekana wazi washaachana. Kwa hiyo usukani kaushika Bi Zuhura. Na ukizungumzia ujauzito, Mungu anisamee. Mbona Zuchu kashawahi kushika ujauzito mara kadhaa wa Diamond?
Za ndani.
Akawa anaenda studio huko anatema mate, anaenda studio huko anatema mate. Lakini kama unavyojua mkataba wa Nasibu na Zuhura ni wa kazi. Sasa mambo ya kwenda kupata watoto nadhani jambo linakuwa tofauti. Wanajua wao wenyewe walivyofanya, lakini mwisho wa siku akampa zawadi Zuhura ya Alphard nyeupe, Zuhura akampelekea mama yake. Kwa hiyo msitishwe ujauzito, mbona hata mwanangu Zuhura anapata. Msitishwe jamani. Hawa watoto kila siku nasema haya mahusiano ya wadogo zetu ni kuwaombea. Jamani, tusisahau kujiombea sisi, tuwaombee na wao, tuwatakie heri zote. Hivyo
Maimartha, umezungumzia swala la Zuchu kutopenda familia ya Diamond kwa maana kwamba dada zake pamoja na mama yake.
inasemekana na hawaelewani, na tuliona wazi kabisa hata show ya Planet, ni Small Planet pale hawakutokea, hawakumsapoti, hawakuhangaika naye.
Wakati huo huo
Tiftifu pale lilikuwa linaendelea. Kesho yake usiji usiku wake wa manane, ndo Nasibu akampigia, jamani mbona nini, ndo akaonana asubuhi, yani ile kwa aibu tu na mama Nasibu, basi mambo yasiwe mengi. Kiukweli Zuchu amheshimu mama Nasibu na mama Nasibu amlee Zuchu kama mwanae wa kike.
Sawa, na maswali mawili. Kwanza, unavyohisi kwa nini Zuchu haipendi familia ya Diamond?
Hulka inategemea wao wanamtreat vipi, ndio maana nahimiza sana mapendo. Inategemea wanamtreat vipi na inategemea yeye mwenyewe Zuchu anawatreat vipi. Jamani, wakati mwingine moto hauzimwi na moto.
Sure.
Familia nyinyi watu wawili. Moto hauzimwi na moto jamani. Labda unawasha moto mwingine naye anaongeza moto. Sasa unalipuka.
Twende kwenye swali langu la msingi.
Ndio.
Mahusiano ya Diamond na Zuchu inaonekana walianza kabla ya Rita na Diamond.
Ndio.
Huwezi kuhisi labda Zuchu alishayapata haya kwamba huyu mwenzangu sio mwaminifu, ana michepuko, kuna mtu kashampangia chumba, ndio maana apende familia. Huwezi kuhisi hiki kitu?
Inawezekana. Wanawake tunavumilia wewe. Yaani ukae na mwanaume usihisi lolote kuhusu yeye. Na hata pia usione nyendo zake. Sasa wewe ukiambiwa malalamiko ya huyo Rita, anakwambia Nasibu anamwacha chumba hiki, anaingia chumba hiki, anaenda kulala na Fantasi. Wewe upo, wewe kuweza sauzi hiyo.
Sawa. Tana hiyo.
Wewe kuweza.
Ndio tunayo leo.
Kitu fantana. Elewa neno, elewa somo. Yaani anamwacha chumba hiki Rita, anaenda chumba kingine, anaenda kulala na Fantana. Hao ndio wanaume wa kibongo.
Huyo ni Diamond tuseme.
Ndio vijana wadogo zetu wa kibongo. Yaani wanawake, mimi naomba niwaambie kitu. Yaani haya mambo ya wanaume yasiumize sana kichwa. Emfanyeni majukumu Zuchu, emfanye majukumu, emfanye kazi zako kwanza, tafuta hela kwanza. Emfanye maendeleo bwana. Kama amekupenda, amekuheshimisha, anapenda wewe, uwe mchumba wake au uwe fiancé wake. Basi mheshimu, heshimu ndugu zake, na kadhalika. Yaani wanaume sio watu wa kufuatafuata sana. Na ukimchunguza sana mwanaume itakukost. Trust me. Itakukost. Hata Zuchu anapoendelea kumchunguza Nasibu hivyo, kila siku ataendelea kufuta picha kila siku. Juzi kafuta zingine, wiki iliyopita kafuta zingine, wiki ile nyingine kafuta. Mwisho wa siku tena ataondoka online kabisa. Sasa ya nini?
Amesha unfollow.
Sasa unaona sasa mambo ashamwamfollow. Sasa ndo nini? Na inasemekana mwanangu kidogo ana kaugeni na ustaa. Mtoto wangu Bizu ana ugeni kidogo na ustaa.
Okay.
Kwa hiyo yani kuna vitu anafanya, yani mimi naomba wampe coach au wampe mtu wa karibu akae naye. Yani awe anamshika hivi, sikiliza. Tulia. Sikiliza. Yani huyo mtu aende naye lunch, akae naye, waishi wote nyumba moja. Yani kazi yake hao anamshika Zuchu mabega hivi, mtulia kwanza. Hao wanaume wapo. Sio Nasibu tu. Yani
Mama Maimartha, umeshajaribu kuvaa viatu vya mwanao Rita muda huu, maana mtandao yote sasa hivi inamwelemea yeye.
ndio.
Unahisi ipo kwenye hali gani? Kama dunia imemwelemea hivi?
Dunia imemwelemea, na kwa mujibu wake mwenyewe anasema zile chat na nini na nini, inasemekana yeye mwenyewe hajui zimetoka wapi, inasemekana zimevujishwa, inawezekana pia ikawa na watu wa upande wa pili. Kwa namna hiyo Rita na wanawake wengine aina ya Rita ni vizuri wakaji squeeze fulani hivi jamani. Mwanaume akishakuwa mtu ni shida. Mwanaume akishakuwa mtu ni shida. Japo kuna upande mwingine huenda yule Rita naye anataka kiki, anataka ajulikane. Rita mwanangu, kwa staili hii hata vijana wenzako pia wenyewe watakuogopa. Hata hao masponsa wenyewe watakuogopa. Kwa hiyo ni kiasi cha kuangalia unaihandle vipi hili jambo. Japo nimemwona kakataa, sema mimi sijui hata nani aliovujisha. Wengine wanasema amevujisha upande wa pili. Lakini mwisho wa siku Mungu afanyie wepesi.
Mambo yaisha.
Mambo yaishe.
Okay.
Ndio.
Unavyomuona huyu dada anamharibia CV Diamond Platnumz ama imekaaje hii? Ama naongea ukweli?
Wewe mwanaume anaharibiwa CV, na nikakwambia. Mwanaume anaharibiwa CV. Yaani mwanamke ndo waga CV inaharibika. Mwanaume haharibiki CV.
Lakini Diamond ameandika kwamba si mambo ya blackmail si nani?
Ndio hivyo. Yeye Nasibu anasema yani yule dada yani anafanya kama vile kumtisha, yani ana blackmail, yani ana inawezekana. Tuheshimu sana nafsi ya mtu, manake Nasibu naye anajielewa alikotoka mpaka alipo sasa, anajielewa Nasibu. Ndio.
Ujio wa hili la Diamond na Rita limekuja masaa machache kuelekea tukio la mwisho la ndoa ya Hamisa na Azizi. Wengine wanasema kama ni jambo ambalo limetengenezwa lengo kuizima ndoa, amani inasumbua. Unaionaje?
Kwa kusumbua sio kweli bwana, kawaida tu Hamisa wetu mwacheni, lakini kwa kutengenezwa
Okay, na swali hapo tukija kwa upande wa Diamond na Rita, lakini kama unakumbuka wakati ambapo Diamond hayuko na mzazi mwenzie, I mean nazungumzia Zari, kipindi kile Madale ilionekana Diamond yuko na mwanamke fulani, kijidada fulani hivi amazing, na kina Harmonize kipindi kile, nazungumzia Harmonize kwa WCB, wakawa na shoot video and then baadaye akalipwa yule mwanamke akafukuzwa. Ni kama mwendelezo wa matukio kwa Diamond.
Unajua hizi kazi wanazofanya kina Diamond ni kazi ngumu sana, kazi zenye mitihani sana. Wakati mwingine unaweza ukalijua la ukweli kama ni uongo, au ukalijua la uongo ukaona ukweli. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Lakini swala la Rita anaonekana alikuwa kweli na uhusiano na Nasibu, ukiangalia hata zile chats, lakini kubwa zaidi kwa sasa kuhusu Rita na Nasibu, wameachana, na Nasibu anasema alishamuomba msamaha Zuchu na jambo hilo limeshakwisha. Hivyo yani tubaki hapo,
Kwamba jambo lilishaisha.
limeshakwisha. Sasa sijui kipi kinachomfanya mwanangu Zuchu adanki danki. Mara amemfollow, mama amempunguza picha, mara amefanya hivi, kesho kesho kutwa atamposti tena, labda anataka attention, notifications ziongezeke, huenda.
Okay.
Ndio.
Sawa. Japo tumeona mahusiano ya mastaa hayadumu kweli kweli. Hivi shida huwa ni nini?
Sio wote jamani, sio wote, ni sehemu wanazokutana, aina ya mahusiano yao na lifestyle. Hicho ndo kinasababisha mahusiano ya mastaa wengi yasidumu. Mmekutana wapi? Mnaishije maisha yenu? Unaweza kuta mmeoana lakini heka heka zenu si kama kaka yenu, mvaa vizuri kwenye mitandao. Ilifika mahali mpaka akafukuzwa hapo, alikuwa anakaa karibu na kwa kina Nasibu, mpaka akafukuzwa na mwenye nyumba. Kila siku walikuwa wanapigana na mke wake, mpaka mwenye nyumba akamwambia naomba muhame. Kwa hiyo wakahamishwa, sasa hivi wanakaa Mbezi huko wapi. Kwa hiyo ni aina ya maisha. Ni aina ya maisha.
Okay. Sawa, labda kwa kumalizia mimi swali langu kwa upande wangu mimi swali la kumalizia kwa upande wangu, labda Mwamba kama na swali lingine. Nini ambacho natamani kumwambia labda Diamond akifanye? Maana kama hivyo Mwamba kila siku mahusiano yake kuingia na kutoka, si leo huyu kesho huyu ya nini, afanye nini Diamond Platnumz?
Jamani.
Lengo kubwa ni kuboresha muziki wake usiwe na matakataka makando kando.
Wewe mwanaume anaambiwa cha kufanya. Kazi yake si muziki. Apige muziki, aimbe muziki Nasibu, tafuta hela. Fanya maendeleo. Mwanaume ambii cha kufanya, mwanaume anajua nini afanye. Na hizi ingia toka za mahusiano, ingia toka za mahusiano, hata mtaani vipo. Ni vile Nasibu anafahamika, ndio maana tunayazungumza. Lakini hata mitaani ipo, watu wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Ipo sana tu. Kikubwa cha msingi cha kumshauri Nasibu, Nasibu, fanya kazi iliyokutambulisha kwa watu. Tunga mashairi mazuri, piga mziki mzuri, watu wafurahi.
Kwa hiyo mapenzi na nini?
Mambo yake ya mapenzi, si mnajijua vijana wa Tanzania. Hamwachi hayo mambo.
Okay. Sawa.
Ndio, ndio.
Tumalizie labda kwa upande wangu.
Ndio.
Unaona asilimia ngapi nafasi ya ndoa ya Zuchu na Diamond na nini kifanyike ili apate kuolewa Zuhura? Kaimbwa sana mtandaoni.
Hakuna cha asilimia. Hapa anayekwamisha ndoa hii ni Zuchu mwenyewe. Zuchu ndo anakwamisha ndoa hii hapa. Kwa cha msingi Zuchu ajirekebishe. Unajua mara nyingi mwanaume ni kichwa cha familia, kichwa cha nyumba. Fuata mwanaume anakuambia nini. Yaani wewe Zuchu ukinisikiliza mimi unatoboa. Fuata mwanaume anakuambia nini? Fuata anakuelekeza nini? Akikuelekeza kitu msikilize. Anaolewa faster. Lakini mwanaume akiweka na wewe uweke, hamfiki kokote. Hata kwenye lebo itabaki story. Lazima asikize mwanaume anasema nini. Sikaamua mwenyewe kuwa Mrs. Nasibu. Kaamua mwenyewe anampenda, wanapendana. Basi akae humo.